Bwana, kuna dada amemuibia huyu mama ambaye naweza nikasema ni kama bosi wake ambaye alikuwa anamfanyia kazi, yani yeye ni mtu wa usafi. Kamuibia huyu mama dhahabu zake. Baada ya kumuibia, na inavyo kwa mujibu wa huyu mama mwenyewe anaposema kwamba huyu dada alikuwa anamuibia mara nyingi sana. Alikuwa anamuibia mara nyingi, yani kuna vitu vingine vidogo vidogo alikuwa anamuibia kama vile sabuni, sijui vitenge, kanga. Kwa vile mama mwenyewe ana matatizo ya macho, haoni, kwa hiyo ndio ametumia njia hiyo hiyo kwa ajili ya kumuibia huyo mama. Sasa juzi alipomuibia dhahabu, ndio mama akasema kwamba haiwezekani. Ikabidi watafutiwe mtu shehe kwa ajili ya kusoma dua kwamba aloiba aje mwenyewe ajitaje. Sasa mama ndo alivyokuwa, baadaye huyo aloiba akafanya nini? Akaja mwenyewe akajitaja kwamba yeye ndo aloiba. Sikilize mwenyewe mama ambaye ameibiwa dhahabu zake hapo Magomeni, pamoja na ndugu ambao wanaishi wote humo ndani, ambao ndo walikuwa kwenye nyumba wanahisiwa wao ndo walikuwa wamemuibia huyo mama. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geahhabibu na usiache kusubscribe ili uweze kuyajua mengi na mengi ambayo yanatokea.
Mimi nakaa humu ndani na dada yangu. Dada yangu akaa upande wa huko, mimi nakaa huku, hamna wapangaji. Na msichana wa kazi na mtoto wangu wa ndugu yangu mmoja nakaa naye kwa form 5 na mwanangu wa nasari, mume wangu aenda na kurudi naishi Zanzibar. Na mama anakuja kunisafishia safishia usafi, anapiga deki, anasafisha. Huyo mama nimekaa naye tangu mwanangu ana miezi 5 mpaka mwanangu katimia mwaka 1.5 juzi. Mnamo mwezi wa 3 tarehe 27, kwa sababu hizo vitu vyangu vya dhahabu na kwa kwenye nani hii kwenye kipochi. Skurubu ndo kama hivi tunakuwa tunavaa, mwanangu anavaa na mimi navaa. Ndio kwenye kipochi na kuna handbag yangu mpya ndio nimetia nyeupe kwa ndani. Yaani ndio maisha yangu ndio daily. Na ika hapo na kwenye dressing table. Kama handbag inachukuliwa, mtoto akiwa kliniki hospitali na mimi nahamisha. Kama mtoto kliniki vitu vangu kama kwenye dressing table kwa chini nimeweka. Unavuta na kufungua nimeweka kabisa. Sasa najua mimi mwenyewe ndo kwangu, maisha yangu yanasonga mbele. Sasa hivi juzi ndio tupika za sikukuu mwangu kaja tumefua tumemaliza, nikamwambia nataka cheni ya mtoto ile imejizonga. Nataka uzongeze sababu mwenyewe sioni. Isije kafanya nini kakatika. Basi kumaliza kufua tena kunipa haya, kumaliza kufua kama time za saizi nimeingiza zangu ndani nafuta kwenye dressing table sioni. Nachukua mahandbag na mwaga sioni. Nikamwambia Bwana Hassan, Bwana Hassan, hebu njoo mbona tusivioni? Nikamwambia dadangu, mabeka mbona tusivioni? Vitu vioni vitu gani? Vitu vya dhahabu. Ndugu yangu angalia vizuri. Mamangu akachukua zile nguo akapanga kwenye kabati. Vitu havionekani. Nikamwambia jamani, vitu vyangu vimepotea. Vitu vyangu sehemu zangu ni hizi mbili tu, vitu vyangu vimepotea jamani. Nikamwita na mwanangu wa form 5. Akasema mama ulitoa. Mimi sikwenda na handbag na vitu ulitoa. Basi nimekaa siku ya pili yake akaja mfagizi. Asubuhi. Za asubuhi nimefunga fungua mlango na maana mlango wanapenda asubuhi atoke na kwa mama yake mkubwa ndo anampikia uji. Akisikia tu zogo zogo anataka atoke hivi, nikamfungulia mlango mama akampokea. Nikamwambia Mabarnaba za asubuhi nzuri. Akasema mzuri ulipata mtihani, mtihani gani? Nimeibiwa vitu vyangu vya dhahabu, sielewi kama vimechukuliwa, sielewi kama vimetoka ndani humu. Mtoto kwa sababu mtoto wenyewe ni kidogo kama kitu chenyewe. Wanatabia kuchukua anatoa toa hivi. Lakini sasa sisi geti hatufungui hata siku moja mageti. Iwe mchana kwa sababu ya matatizo yangu nashinda mimi na msichana wa kazi nangu na kazini na kwa hatufungui geti kwa ajili ya mtoto katoroka. Itakuwa vitu nini? Kavitoa labda ukumbini mtoto mimi sielewi. Hey, ananijibu hivyo, hey, ina maana vitu ndo itakuwa nikamwambia mimi sielewi. Ushanifahamu? Kama vitu vimefanya nini vimeenda wapi? Lakini vitu vyangu kama utaviona, vitu vyangu naomba vitu vyangu. He, basi haya. Basi vitu anajibu hapa, vitu siviseme basi. Nikamwambia sijui ana Mungu. Nikamchukua mwanangu, dada kaniwekea maji ya kumkosha mtoto, nikamkosha mtoto nikamaliza. Lakini roho yangu haipo. Mume wangu kasafiri. Nimekaa, dadangu kanambia sikiliza, usijipe maradhi, vitu vitapatikana. Nikamwambia hata mimi vitu vyangu zenu vinaniuma na roho, mimi vitu vyangu sehemu zangu ndio hizi mbili. Na bwana sasa nishapekua nini? Havionekani vitu. Basi nimekaa bibi siku ya pili yake dadangu jioni kupata kuftari. Ah, mimi sasa nataka niende nikamwone mgonjwa majukumu zangu na lokoko, nikamwambia wewe nenda. Ah, mimi siendi, ushaanza hivyo utakuwa unaumwa. Nikamwambia wewe tu nenda, mimi nipo na hawa, mimi nitabaki, hamna neno. Bibi akaondoka. Huwezi amini anti, usiku pressure imenipanda. Naumwa kichwa, kichwa kinyamazi na meza dawa nyamazi. Basi ikabidi mimi asubuhi nikamwamsha mwanangu, dada dada njoo, mumu njoo. Njoo nikachukua agiza chukua namba simu ya bajaji mpigie aje anichukue nipeleke hospitali mimi na unaumwa nini mbona hivyo? Maki nimekaa kichwa mpaka nafanya hivi. Yeye sasa anamwambia mwanangu, wapigia simu mama zako wadogo waje hapa. Mumpeleke hospitali hali shakupa anaumwa huyu. Nikamwambia mumpigie simu kwenye bajaji, kuna mtu ana bajaji tunamfahamu. Akampigia akaja akanichukua, akamchukua na huyu dadangu kampigia simu niko zangu hospitali. Mimi naumwa kufanya haraka urudi. Naumwa siko vizuri. Kapeleka hospitali na pressure 190 cha 120. Daktari anauliza umefanya nini? Nikamwambia mimi nimeibiwa vitu vyangu vya dhahabu vyote.
Akanambia unaishi nani? Nikamwambia naishi na dadangu nimekuja naye hapa hospitali. Akanambia sikiliza anti, utapoteza maisha kwa ajili ya vitu. Hapa bado 10 tu upate stroke. Naomba rudisha moyo wako, vitu utapata.
Sure.
Nikamwambia kimi vitu vyangu vinaniuma na roho, vitu vyangu vingi. Akanambia basi wewe mtu kachukulia ya kutokuwa wewe huoni ndo kafanya hivyo. Nikamwambia mimi sijui.
Mm.
Akaniambia umefunga? Mimi nimefunga. Basi kachukua hizi dawa, kaniandikia hizi dawa hizi tunazuia stroke. Ndugu zangu hapa nikameza dawa, dadangu kaingia. Vipi? Mbona hivyo? Anambia naumwa. Naumwa nimeibiwa. Yeye sikumkuta naye hana kawaida hiyo.
Mm.
Shanifahamu vizuri? Basi ndo nimekaa tena siku hiyo Jumatatu. Jumanne nikaamka nafua. Maana nakuwa nafua hata kama niko hivyo mwenyewe nafua.
Mm.
Nafua na dadangu akasi tunafua. Nikamwambia jamani, naombeni vitu vyangu alivyochukua na viomba. Na viomba vitu vyangu. Nitasoma dua, naomba vitu vyangu mnipe. Yeye kasimama, dada ananiambia kasimama tu hivi bafuni.
Mm.
Hadeki wala nini, nusu saa dua anadeki. Wala nini? Dada kanambia mama, nataka nikwambie mengine. Niambie. Huyu mama mimi maka dada na mwezi mmoja nusu. Kila tena kiata mimi hawakai. Kila tena kiata hawakai. Sasa kesi fahamu sifahamu ni nini?
Alafu anakuwa na urafiki nao sana.
Akufanya kazi akitaka kuondoka anajua yeye, akitaka nini anajua. Mimi mwenyewe yani sidili nafanya kazi hivi. Shanifahamu vizuri basi.
Mm.
Mama huyu kanambia maneno gani? Nikamwambia kanambia maneno kuwa wewe utakaa hapa mpaka lini? Wapo msichana ndo na mwezi naye tena 16 mwezi huu tukatimia mwezi.
Ah.
Akaambia mimi nitakaa mpaka niolewe, odo anitie ndoa ndo nitaondoka.
Mm.
Basi usikae bure. Wenzao wanakaa hapa wanamuibia.
Wanafaidika.
Ukiondoka muibie, muibie kanga, muibie vitenge, muibie mitandio, muibie nguo, sabuni, maksi sabuni tunaweka zile za madodo
Na unanipa mimi vitu. Sabuni.
Za eh.
za mapolo tunajaza jaza zinatoka Zanzibar zile. Muibie na kama nakufichia. Mwenzao kaondoka faidika. Nikamwambia dadangu mabeka mabeka hebu njoo. Hebu msikilize dada. Dada anasema mimi ni Muislamu na mimi na nia njema. Na nimetoka kwetu nimeambiwa unakwenda huko tajiri atatupa hela, usiifiche.
Mm.
Mwambie mwenyewe anakutega. Mimi nakwambia mama, nikamwambia mimi mama sijakaa naye kwa ubaya. Japo na muda naye mfupi, lakini mama yangu hana ubaya, hana ubaya na mimi mama zangu ninokaa nao. Kwa hiyo sisi kufanya hivyo.
Ndiyo.
Kwa hiyo akawakata ile dakika ambiwa usikubali mimi nifiche. Auntie, mume wangu mimi anipangia nguo zangu na ndugu zangu.
Mm.
Mimi dadangu ndo ninakaa naye. Haondoki hapa kuna biashara zake Kariakoo mpaka kashapika kashamaliza kashapanga kila kitu. Kwa hiyo msichana ni kukaa na mimi.
Ndiyo.
Kaja mtu tunamuuza kwa nje. Nani wewe?
Mm.
Mnafahamu akili nani? Fulani tunafungua. Jina halieleweki tufungue mlango.
Mm.
Upo.
Ndiyo.
Akanambia dada yangu mimi nitaonekana mimi niliiba. Nikamwambia dada yangu wewe hujaiba. Mimi tangu kupata matatizo na miaka 26, matatizo ya 24 na matatizo ya macho.
Mm.
Mbona nyinyi hamjaniibia kitu changu mnaniambia?
Ndiyo.
Mume wangu ananiambia mimi nimekujia kanga kiasi kuna kwambia mimi nivao 25 hakuna. Iko mmoja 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 mmoja. Na kuna vitenge tutakuwa tunapewa sisi pamoja. Mbona wewe huna?
Mm.
Wenzangu wananiuliza mimi. Matatizo yangu mimi sijui, kitu changu mimi sielewi.
Sijui.
Nyinyi ndio mnapenda kuniambia. Huwezi amini anti, matatizo hivi.
Sure.
Siku za mwanzo dada yangu ana mchele anajaza kwenye maji madumu. Mwenyewe ndo anapika, anapima kila kitu mwenyewe.
Mm.
Mbona hodo vivi vitu kula vinapungua? Mimi sijui, mimi na shida zangu ndani, mimi sijui. Kaa yangu mimi hapa anti.
Mm.
Basi dadangu ananiambia ta odo mchele nimejaza mwenyewe pipa, muulize mumeo ndo alomimina, mchele umeibiwa.
Mm.
Nikagombana naye nikamwambia sio kweli. Itakuwa Mama Barnaba ulompa funguo, maana ndio kishakuwa ndo mtu wangu. Funguo ya stove nimemsabilia.
Unampa.
Unanifahamu? Kwa sababu mtu anaodiriki kumchukua tangu wanao kanya kumnawisha. Ule anampa dawa na anaumwa. Ushafanya nini?
Mm.
Ushamwamini.
Ushamwamini.
Basi mpaka mimi sabuni naambia mama sabuni imeisha. Mbona sabuni inaisha haraka? Namwambia sasa dada mwanzo aliondoka.
Mm.
Mbona wewe sabuni inaisha haraka? Mimi sijui. Nikamwambia tuko wewe, mimi Musni. Dada huyu anajitegemea mwenyewe, mimi tunategemea kitu hichi. Tunashare kula.
Mm.
Lakini kama sabuni mwenyewe dada yangu ana sabuni zake, na kama dada yangu anaishiwa ananiambia tu wewe naomba, lakini hana issue mpaka sabuni mpaka nini imuishie. Hii sabuni itakuwa inatoka. Kimya. Kuja huku mwanangu form 6 alikuwa kaunta 12, kaunta 6 hazipo. Mimi nakataa. Ushafahamu vizuri?
Mm.
Nimekaa tena. Watoto mapenzi yao sikukuu mwaka jana. Mapenzi yetu hatujaona tuyaone tena. Kwa sababu sometimes nguo zikiwa nyingi naambia nifulie. Yaani ndio namsaidia kutokana na maisha yake, namsaidia nifulie, anafua basi.
Mm.
Kula anakula, mimi chai nampa guarantee, afanye kazi yote. Guarantee hapo nje ungetoka mwenye chapati angepika nikwambia namwekea oda, mpeni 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 mpeni.
Afanya usafi saa 2 saa 3, chai ikishawiva anapewa chai anakunywa.
Mm.
Umeona?
Kama kifua cha mchana anakula
Kama akifua tunampa chai cha mchana anakula kabisa. Mimi ndo mpakuaji na mimi ndo
au saa ingine anabeba.
Mm.
mpishi.
Mm.
Napika chakula na watengea, jamani cha nani cha nani cha nani, wewe mama namba chako hiki hapa mimi, kwa sababu mimi na biashara zangu Kariakoo, huwa sipendi kushinda hapa.
Mm.
Napika kwa sababu wasichana tuamini kupika.
Mm.
Napika namaliza naondoka. Na kuhusu upande wa vyakula mimi ndo najua, sababu mpaka viungo vilikuwa vinapungua kwenye friji. Na kila wiki tunaenda sokoni. Kwa hiyo naona vitu vya wiki nzima. Mimi naambia wewe ndani kuna wizi.
Mm.
Humu ndani vitu vinaibiwa. Mimi ndo mnunuzi. Umeona?
Ndiyo.
Lakini wewe kataa, lakini iko siku utakuja kugundulikana.
Kuja na begi.
Nakuja na begi, ama begi ya kisasa ya nyuma haya. Anaikaga hapa, sisi hatujui, mimi sikai upande wa huko.
Mimi nakaa upande wa huku nyuma kuna vyumba ndo nakaa mimi. Kwa hiyo mimi kule napika uji, nafua, naosha vyombo vyangu.
Hapo tushamwamini yani.
Nikija huku mimi kuchukua kitoweo na kupika, tunapikia pale jikoni kwetu. Napika huku naacha moto pote pakua, mimi nachukua changu chakula kama nakula kama si naondoka. Lakini alikuwa akishaamini kwa sababu alishamwamini kama familia, kama ndugu, kama rafiki yake, afu dhamana.
Alafu nimetoa dhamana.
Kwa hiyo kama mpaka akitaka kufua sabuni anachukua mwenyewe. Kwa hiyo sasa alikuwa anadili na wasichana wa kazi. Umeona, kwa sababu wasichana kazi walikuwa hivi.
Ndio huyo awasaidia.
Akija na begi yake kiweka hapa. Mbona leo umekuja na begi? Naweza kwenye mambo yangu sio kwenye mambo kuhamasisha ukimwi, sio sisi tunajua sawa. Kumbe vile akiingia ukumbini msichana anatoka mlango huyu haoni.
Wanakusanya.
Mimi niko kule, utaonaje ndugu yangu? Anachukua anaondoka. Ndio hivyo.
Au sengela kusha mtoto na chumba changu chapo cha mwanzo hicho. Wanafungua, wanatoa. Unaona kabati langu hilo? Hilo vyombo lilijaa, pia vyombo hakuna.
Lakini tukabaki tutetesi, mbona huyu siku hizi anauza vitu kwa anauza. Lakini tukatujui kama ni vya humu ndani. Sasa huyu mimi dadangu sikufichi mnani mwanangu, mimi huwa sidili na vitu vya huko. Kwenye kabati la huyu mimi siendi, toka tu emergency, labda mtoto anaumwa nataka nipeleke hospitali nitafungua kabati lake au mwenyewe anite dadangu njoo tuende kitu fulani. Vyombo vya huku mimi sidili navyo, mimi nina vyombo vyangu. Labda katokea mgeni ndio nitakuja naomba funguo nafungua na ile kabati ilikuwa liko wazi tu. Funguo zile hazifungwi.
Yaani hana sichokijua, yaani kama mimi yani kama ni kama family friend yani.
Yaani hana. Unaona? Sasa kwa hiyo mpaka mbona wewe sahani fulani hatuzioni? Sijui.
Msema kweli wizi kauzoea.
Flampeni dada, flampeni. Nimenunua mwenyewe 25,000 flampeni.
Msikie dada yangu alikwambia, huyu dada yangu huyo ndo aloniletea mwanawe.
Wizi yule kauzoea siku nyingi.
Mm.
Siku nyingi.
Mpaka leo mimi nina ndugu yangu upande rafiki yangu upande ndugu yangu tumelelewa pamoja.
Mm.
Nimeenda hivi asubuhi, mambo alionambia mimi mwenyewe nilihama mdomo.
Mm. Mm.
Aliniambia Mama Sali, mimi nilikuwa ninafichia tu, lakini kaniweka dua yule. Vitu vyangu vya dhahabu, kalai langu klati
Du.
Nani?
kakichukua, nikipewa pesa kuweka, anachomoa chomoa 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 chomoa. Ana watoto wake karibuni anaozesha.
Ah.
Wizi kauzoea, kauzoea. Hata hizo nguo za huyu bibi hizo pande pande hizo anavaa nazo. Yeye hajui kama huyu anapomuibia Mungu anampalana,
Hajui.
Kabisa.
atakuwa hafanikiwi hata siku moja.
Na huyu tumwambie sisi, odo odo, mbona nguo zako kitu fulani hatukioni humu ndani? Sijui mimi.
Mbona upande upande?
Mbona ziko upande upande? Mimi sijui. Mbona mitandao fulani tuoni? Mimi sijui. Mwenyewe anashangaa, sisi ndo tunamwambia. Basi vitu vyako havimo humu ndani. He, au wasichana wa kazi. Hakika hatujui kama yeye ndo anadili na wasichana.
Yaani kaniibia anti kanisafisha. Sasa na ndugu yangu anakashamasi. Ndio akaniambia kuna shehe huyo anafanya kisomo cha Ramadhani. Sikukuu, atafanya kisomo kwa muda wa siku 3. Toa tangazo. Katoa tangazo, jamani nimeibiwa. Nimeibiwa vitu vyangu, nimeibiwa. Kimya. Jamani ndugu zangu binadamu, kisomo kinaanza. Basi shehe kisomo kimeanza. Jana usiku nikaenda kwa dada yangu hapo kwa mwanae. Mimi nimeamka, mimi nafunga 6. Nimekaa zangu hapa nimelala, dadangu nikalala hapa, mtoto analala hivi. Kaja mwanangu katuamsha, jamani na shida nyingi ndani.
Mm.
Kaja analia, chukua vyako anasema kavichukua vitu vyako na kashaviuza. Shanifahamu vizuri? Vitu vyangu kavichukua yeye, anaona haya. Mimi anti nimemkuta kistaarabu. Nimesema nipeni vitu vyangu. Hata kwa milangoni tupeni, msitupe njia ya geti, tutakutana pita njia. Hajanipa. Kaisha kusukuma makochi.
Hata mie angeniletea.
Kaisha kusukuma makochi, kasukuma kabati la vyombo, freezer ile kasema kasukuma, mimi sikio nafua. Juu friji kasukuma, alisha kwa mbele zangu kasi dada. Nataka nimwambie Odo. Vitu angalia na kabati mmeangalia na vyombo, dada kamata na kabati hajaangalia. Basi na vyombo mimi mtoto wangu ndani, dada akakwambia mama anasema na vyombo, nikawaamsha mwanangu form 5 na mwingine wa form 1. Zai zai mbwa mkeni. Dada sasa hivi ana kazi, chukueni vyombo msachi. Watoto mtu majumba na kabati yote hamna. Kumbe ananizeveza. Sasa ushaye kanambia atakuja, dua namshtakia Mwenyezi Mungu atakuja. Hatimaye ndio kweli. Polisi.
Unaweza
Sijapoa anti, yani hasara, hasara.
unaweza ukampiga yule mume wake sasa hivi.
Kantia hasara.
Vitu mimi ndo niloiba vitu vya Odo. Tena usiku saa 1:30. Sio siri, kwa tumesoma dua siku tatu nzima. Jana saa 5 ndo mwisho wa dua. Mpaka saa 1:30 anakuja kujitangaza mwenyewe kama yeye ndo aloiba. Tumemkamata alipokuja hapa, tumemchukua tukaita polisi hapo, kuna kituo cha polisi hapo jirani. Tumeita polisi wachukue maelezo yake, kapelekwa ndani ya polisi. Lakini vitu anasema hana, kesha uza.
Umeokota barazani. Jamani dada, mimi kuna kitu nimeokota. Hiki hapa kione. Nafsi yako inakuhangaika ovyo. Umewafanya watu wanafunga nusu nusu, hawafungi nzima. Maana kuingia mlango wa nyuma ufungi nzima.
Kutia watu zambi tu
Tunamaanisha mtu dhambi. Muhukumu kesho Mwenyezi Mungu.
Kumnanilia saumu zake
Lakini umeona umewafanyisha watu wafunge Zao nusu nusu. Yaani mimi dada nina hamnaye leo, Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Mimi ndo maana kwambia yule amemchelewesha yule.
Niachia mimi kwanza nimpe vichwa viwili vya nundu alafu ndio na mambo mengine.
Ushaona?
Nyie mnasubiri kwanza, mnaniachia mimi kwanza.
Sawa, wewe umeokota tarehe 27 mwezi wa 3.
Mimi na hasira naye kaenda kauza ng'ombe.
Mpaka tarehe 27 mwezi wa 4 ni mwezi mmoja.
Tangu tarehe 27.
Tarehe 27 mwezi wa 5 ni mwezi wa pili. Kwa nini usiseme?
Umenyamaza kimya,
Unaingia humu ndani unaona watu wadhurufu.
Na umeviokota humu au umechukua humu?
Humu ndani unaingia unafungua hata frampeni ya kupikia hakuna. Juzi umepikia frampeni haina mikono. Zote zinakwenda
alafu unaulizwa unakataa.
Unakataa.
vyombo kabatini vyote vimepururuka.
Na arudishe kila kitu.
Kanga mama nani mama tatu kachukua doti upande upande mpaka watu wanamshangaa sasa hivi anavaa kanga sio na haya yule. Huyu akuomba kilema ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Wala wewe tokea asubuhi umeamka umeomba shida hakuna. Unaomba raha binadamu, uombe shida.
Na wakati mwingine wewe usijione umekamilika, Mungu anaweza kukubadilisha mara moja.
Kachezea sipo.
Mwezi wa Ramadhani.
Yule anayemwona kipofu ala ndugu zake wanaona.
Nakwambia hivi, mama tatu, mwezi wa Ramadhani kaja kunisuka pale kumbini.
Kachezea sipo. Hapa alipochezea sipo, maji haya tope haya ukiingia unanasa.
Namuuliza mama Banaba, humu ndani kumepotea dhahabu.
Hey.
Mie dhahabu sijui tokea nizaliwe.
Haya maji ya tope haya. Hey.
Sasa
Ndio hapo mimi kushangaa, mbona mama nani ameongea naye vizuri pale?
yaani mimi na hamna yule.
Mbona
Atafurahi.
Na kama kachezea maji ya tope, akachezea maji ya tope, akachezea maji masafi yule.
kama bibi harusi mnampeleka?
Atafurahi.
Kachezea ya tope.
Atoe milioni 4 bila change hapa tukatafuta dhahabu zetu.
Hey, ite polisi. Hey.
Sisi tunazaa naye.
Atoe, atoe.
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 Wewe dada wewe, uso wako utakuwa mrefu kama kisu.
Jizilo. Jizilo. Sasa unakushika bastola eti.
Yaani wewe jambazi kasoro pisto.
Wewe piga kelele kwa mwizi wake.
Mimi nafsi inanisuta. Mambo Odo kanifanyia mengi sana ya maana. Mimi sijachukua dhahabu, sijaiba mimi dhahabu. Wananisikizia kama dua asome, kama lolote afanye, sababu sijui tangu nizaliwe. Kumbe mwizi utaitoa shoga yangu. Haya maji ya tope, sio maji ya bahari haya ya tope. Hivi vitu tunavitaka. Iwe kwa kuiba ukaiba kwingine ulete kwetu, lakini tunavitaka.
Mti pesa.
Hapa akiingia mtu kwa ugomvi hatoki.
Hapa kisima hakikauki, tungemwachia.
Mwizi mkubwa sio kwa na haya.
Sisi wenyewe tukazinunua.
Sio kutuibia. Mungamwonea aibu haoni. Ana matatizo unamuibia mwizi we. Kumbe mwizi.
Angalia kidogo. Kapata mwanamke mwizi.
Ana haya. Kote kutuibia.
Mwizi.
Mwenyewe haoni, ana matatizo macho.
Fundisho kwa wanawake wote walikuwa wezi, walikosa haya.
Simu anapewa. Hapo anakuibia.
Mtu anakuuliza umekata kumbe mwizi.
Mwenyewe haoni. Leo anavitoa vitu vyetu leo, kakajenga pasipo, kakajenga pabaya leo.
Mwizi.
Hatuja sisi watoto wa mjini. Magomeni kuja kutembea tu Magomeni watoto wa mjini sisi.
Bora uombe,
Tunakuja kutembea Magomeni. Shida aseme nazo, shida aseme nazo. Aseme nazo shida, aseme nazo.
Vibaya kutamani cha mtu.
Sisi hapa tunataka vitu vyetu.
Tunataka vitu vyetu.
Vitu vyetu hapa.
Hatutaki pesa, tunataka vitu vyetu.
Mama Tony au mama
Kumuona mwenzie kilema kumfanyia matendo kama hayo, Mungu anamuona. Mungu anamuona. Unapomwona mtu ana upungufu msaidie. Wizi sio mzuri.
Na alikuwa hana ubaya naye, anampa anachokitaka, ila ni mwizi. Anaiba sabuni, anaiba nazi, anaiba madaftari, michele, upende nini?
Wizi si mzuri, wizi.
Katambani Magomeni Makuti. Mjumba wetu mzee Mulo, mjumba wetu mzee Mulo. Mimi ndo naongea mama Beka, deka ndugu yangu haoni. Mwizi mimi moja simuibii, kwa nini amuibie? Kwa nini amuibie ndugu yangu? Tuna uchungu, tuna uchungu, tuna uchungu.